Ni nani? Kuna maswali kama hayo. Alaye ni nani? Na kwa nini anakula? Mazao ya ardhi zetu ni mazao ya aina gani na ni yapi? Dar es Salaam hatuna mashamba. Haya mazao yako wapi? Kuna maswali kama hayo, lakini utayapata majibu kwenye somo langu. Kwanza kabisa nachotaka nikwambie, mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu ni kutuona tukiwa tumefanikiwa na tunazaa matunda. Kila tulifanyalo tunatakiwa kuliona likiwa linaleta matokeo mazuri. Ndio mapenzi ya Mungu kwetu. Mapenzi ya Mungu kwetu sio kupata hasara wala sio kuteseka na kulia machozi kila itwapo leo. Mapenzi ya Mungu kwetu ni kufanikiwa katika mambo yetu yote. Magonjwa ni alaye. Magonjwa ni alaye. Madeni ni alaye. Presha, kansa, aina zote za magonjwa ni alaye. Uharibifu ni alaye. Hasara ni alaye. Gari kuharibika na kupata ajali ni alaye. Kila kinachochukua kitu chako ni alaye. Na alaye ni nani? Alaye ni shetani, ni ibilisi na mawakala wake ambao ni wachawi, waganga, wapiga ramli na mapepo majini. Hawa wanaitwa walao. Lakini mapenzi ya Mungu kwetu ni nini? Mapenzi ya Mungu kwetu ni kutupatia baraka juu ya ardhi zetu. Ndio maana Mungu kabla hajamuumba mwanadamu aliumba mbingu na nchi. Na maandiko yanasema na vyote vikajaa kwenye nchi. Baada ya hapo ndipo akamuumba mwanadamu kwa mfano wake na akamwambia hivi, nenda ukatawale vitu vyote vya majini na nchi kavu, vitambaavyo na vya polini, kila kitu katawale, samaki wa baharini, ndege wa angani, mazao na nini. Lakini leo ukiangalia asilimia kubwa ya watu wengi hawana nguvu ya kutawala na kumiliki ardhi. Hawana nguvu ya kutawala na kumiliki yapatikanayo kwenye ardhi. Wanashangaa vitu vinatokea kwenye ardhi, lakini nguvu ya kuvimiliki na kuvitawala haipo. Kuna ndugu mmoja kule Masai ambaye akapata Tanzanite ya kilo 9, mara akapata ya kilo 6. Vyote hivyo viko kwenye ardhi. Tanzanite anaipata wapi? Angani, kwenye ardhi. Dhahabu inatoka wapi? Kwenye ardhi. Mazao yanatoka wapi? Kwenye ardhi. Kopa, shaba kwenye ardhi. Kopa na shaba ndio sijui vinatengeneza fedha, inatoka matirio yake yanatoka wapi? Kwenye ardhi ndio yanatengeneza fedha. Silver hizi. Kwa hiyo ardhi, Mungu akikupa neema ya kuweza kuimiliki na kuitiisha na kuisemesha ardhi, uwe na uhakika maisha yako yatabadilika. Kwa nini? Kwa sababu ardhi ikiwa upande wako, magonjwa yanatoka wapi? Yanatokea kwenye ardhi. Unasema Luhinga unaongea nini? Mungu asingesema nitaiponya nchi yako, maana yake nchi inaumwa. Nchi inaumwa. Ndio maana kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea na kuomba, nitasikia kutoka mbinguni. Mungu yuko wapi? Mbinguni, anasikia kutoka mbinguni. Nitasikia kutoka mbinguni na kuiponya nchi yao. We will heal, I will heal their land. Anasema nitaiponya nchi yao. Nitaponya. Maana yake nchi inaumwa. Magonjwa yote mabaya ya milipuko, nguvu za giza zinatoka kwenye ardhi. Sasa alaye anakaa wapi? Alaye anakaa kwenye ardhi. Shetani hakai mbinguni, yuko duniani. Dunia ni nini? Ni ardhi. Nchi ni ardhi. Kuzimu huko ni ardhi. Mauti inakaa wapi? Kwenye ardhi. Ndio maana mtu akifa anazikwa kwenye ardhi, hazikwi angani. Hata ungekuwa maarufu kama nani, huwezi kuzikwa kwenye ndege. Unazikwa kwenye ardhi. Wachawi hao, waganga, wapiga ramli, wanaologa wanafanyaje? Wakichukua kuku wanataka kuzika si nini, nyota yako nini, wanachukua kuku wanachimba, wanazika kwenye ardhi. Wakikupa ilizo wanakuambia nenda kafukie kwenye ardhi. Kila wanachokifanya ufalme wa giza kinaelekeza ardhi. Ndio maana leo Nataka tumkemee kila alaye kwenye ardhi yako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Angalia kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 8, ule mstari wa 8 hadi wa 10. Rama santa rabu shantalilamanda lekelelabo shaka lenelelabo sendelilamanda shankelelamanda leketelelamando. Ardhi some. Yeah.
Isaya
Isaya 55 mstari kuanzia wa 8. Biblia inasemaje? Maana mawazo yangu si mawazo yenu. Rudia tena.
55 aya 8 inasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu,
Ndiyo. Maana mawazo yangu si mawazo yenu,
wala njia zenu si njia zangu,
wala njia zenu si njia zako, asema Bwana.
asema Bwana.
Endelea.
9.
Ndiyo.
Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi,
Kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi,
kadhalika njia zangu si juu sana kuliko njia zenu,
njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu,
na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Yes.
Ndiyo.
10.
Ndiyo.
Maana kama vile mvua ishukavyo
Kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni,
na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha
wala hairudi huko, bali
ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula.
huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza. Umeona, mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula.
Mbegu na mtu alaye chakula.
Mungu anasema mvua ishukavyo kwenye ardhi na kuchipuza. Leo watu wengi vitu vyao havichipui. Uongo kweli? Uongo kweli? Usijikaze. Watu wengi vitu kwenye ardhi havichipui. Unaanzisha kamradi yako, uko bize. Mambo yanagoma. Unaweka mtaji, yanagoma, havichipui. Lakini Biblia inasema kama mvua ishukavyo katika nchi, ndivyo unatakiwa kupata matunda na mazao ya ardhi. Watu wengi ardhi hazitoi mazao, hazitoi faida, hazitoi baraka. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali kuna shida. Leo shida yoyote iliyoko mahali popote inaenda kuisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Haleluya.
Amen.
Tunaona kabisa mapenzi ya Mungu ni kutuongeza na kumiliki ardhi. Na kumiliki ardhi. Ardhi ikifungua baraka, lazima ubarikiwe kwenye nchi hata ya ugenini. Tunaona wana wa Israeli walipokuwa Misri, ardhi ilikuwa pamoja nao na ilifungua baraka, walibarikiwa kwenye nchi ya ugenini. Soma kitabu cha Kutoka 1:7.
Kutoka 1:7
Ndio.
nayo inasema, na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana
Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno
na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi,
na kuzidi kuwa wengi,
na wakaendelea na kuongezeka nguvu
nao wakaendelea na kuongezeka nguvu,
nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao.
na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Kwenye mtaa wako inabidi huo mtaa ujawe na biashara zako, ujawe na sifa zako, ujawe na vitu vyako. Una saluni hapa ya kike, una saluni pale ya kiume, una baba shop pale, una sijui chakula pale, una restaurant pale, unauza dagaa pale, unauza mchele pale. Mtaa ujawe na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina. Wakipita kona hii wanakuta SS Lolinga supermarket. Wakipita kona hii wanakuta SS Lolinga baba shop. Wakikuta kona hii wanakuta SS Lolinga kijiwe cha sukari. Wakikuta hii wanakuta muuza mkaa. Wakikuta wanauza muuza mahindi. Kila mtaa wana wa Israeli nchi ilijawa na wao.
Sema, Bwana Yesu, nchi ijawe na sisi.
Nchi ijawe na sisi.
Tukipita Kariakoo pa duka lako, kona ya hapa duka lako, kona si ya wapi duka lako, si wapi duka lako. Tukienda Sinza upo, tukienda Kariakoo upo, tukienda Mwananyamala upo, tukienda Kinondoni upo, tukienda Boko upo, tukienda Tegeta upo. Kila kona nchi ijawe na wewe. Wezi tuko ndani ya Kristo. Mungu ndiye aliyeumba kila kitu. Mapenzi ya Mungu ni kutaka kuona tumebarikiwa, tumefanikiwa. Haleluya. Tumebarikiwa na tumefanikiwa. Ndio mapenzi ya Mungu. Kila kona uwepo. Na kutabiria kila kona ya mtaa, ya mji, kiwepo kitu chako kwa jina la Yesu. Nasema kila kona ya mtaa ya mji kiwepo kitu chako kwa jina la Yesu. Kila kona ya mtaa na mji kiwepo kitu chako kwa jina la Yesu. Ukienda hapa upo wewe, ukiingia pale uko wewe, ukiingia pale una supermarket, ukiingia pale una sijui nini restaurant, ukiingia pale sijui una mgahawa, ukiingia pale una sela gym, ukiingia pale una ofisi, ukiingia pale una madawa, ukiingia pale una duka la madawa, ukiingia pale unauza spare za gari, ukiingia pale unaingiza spare za pikipiki, ukiingia kila kona upo. Pokea kona zote kujawa na wewe kwa jina la Yesu. Nasema pokea kona zote kujawa na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema nipo. Sema kila kona nipo. Sema kila kona nipo. Sema kila kona nipo. Na kutabiria kila mkoa iwepo biashara yako. Na kutabiria kila mkoa iwepo biashara yako. Kila mkoa uwe na kitu cha kufanya kwa jina la Yesu. Nasema kila mkoa wa nchi wa Tanzania, Dar es Salaam upo, Mwanza upo, Kagera upo, kila mahali uwepo. Na kutabiria kila mkoa uwe na biashara, kila mkoa uwe na kitu cha kufanya, kila mji uwe na kitu cha kufanya kwa jina la Yesu Kristo. Na kutabiria wewe kila mahali uwepo, kila mahali uwepo, kila mahali uwepo, kila mji uwepo, kila kona uwepo. Nchi yote ijawe na wewe, nchi yote ijawe na watoto wako, nchi yote ijawe na watoto wako, nchi yote ijawe na watoto wako, nchi yote ijawe na uzao wako, nchi yote ijawe na uzao wako, nchi yote ijawe na watoto wako.
I receive. Yeah. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive.
Yes.
Power.
Wana wa Israeli walikuwa kwenye nchi ya ugenini, walikuwa Misri, lakini maandiko yanasema Bwana akazidi kuwaongeza, wakaongezeka nchi ya ugenini, wakajawa na wao. Sio walijaa tu wao, lakini Biblia inasema wakawa na nguvu na nchi yote ikajawa na wewe. Nataka nikwambie, biashara yako sio tu uwe na biashara kwenye mji, sio tu uwe na kazi kwenye mji, ila kwenye hiyo kazi uwe na nguvu ya maamuzi kwa jina la Yesu.
Yeah. I receive.
Sio tu umewekaweka kibanda kama kinataka kukata centaboriti kiko tu kibanda eti na mimi ni na biashara pale. Sio tu umeweka kibanda kama kimemomonyoka hivi. Na biashara boko biashara. Niko tu kuna kakibanda pale. Watu wameweka maframe pale yanaitika, yanatetemeka, wewe umeweka kakibanda kama nyasi. Si baba ulisema tuwe kila mahali. Hautakuwa tu kila mahali hivi, bali utakuwa kila mahali na mwenye nguvu.